Before corona mimi nilikuwa na hustle tu, na mimi natengenezanga bags, handbags za wamama, na nilikuwa nachukua order ya mtu akitaka bag, nachukua order, naenda namtengenezea, nampelekea, at least napata pesa ya kulipa rent, ya kulipia watoto school fees, alafu mpaka na ya kununua food. Sasa tangu hii corona iingie, imekuwa na changamoto sana kwangu, kwa sababu kitu ya kwanza gari zikapanda bei, na mimi sishonei bags Kibera, mimi hushonea mbali na Kibera. Sasa ikawa fare iko juu, na pia mtu pia hawezi nunua bag kwa sababu afadhali anunue chakula kuliko kununua bag. Sasa kwangu mimi imekuwa shida sana upande wangu wa matumizi ya nyumba. Tena to make the matter worse, watoto wamefunga wako kwa nyumba. Sasa ni lazima wakule, ni lazima ulipe rent, na ni lazima kila kitu wapate, kama vile ni watoto wadogo lazima wa survive tu. Sasa tangu corona iingie tumekuwa na changamoto, hata chakula kupata si rahisi, isipokuwa tu kama umepata msaada wanakuletea, lakini si kila siku sababu hawezi maliza kila mtu na hauwezi kuwa ukipata kila siku. Ikianzaanza nilikuwa naitiwa saa zingine kibarua ya kufua kwa manyumba za hao wadozi, lakini sasa tena wakarudi wakakataa, wakasema mtu hawezi enda kwake kwa sababu pia hataki pia yeye mtu kupeleka kwake corona. Sasa imebidi tukae tu kwa nyumba. For example, ukipatana na kama hawa watu wa Shofco ama hawa shirika lingine lile linagawa chakula, wakikupatia inabidi mwenyewe ung'ang'ane utumie kidogo kidogo mpaka siku ile pia utakutana na msaada ingine, lakini hatuna kazi, hakuna kitu pahali popote tunapata income. Nimekaa hapa Kibera kutoka 2000 na watu wa Kibera most of them wamezoea kufanya kazi ile ya hand to mouth. Hakuna siku mtu ako na savings yoyote, na hakuna mahali hata unakuta wengine wako idle, na ndio maana wizi iko mingi Kibera. Sasa mi kitu ningependa tu kama vijana to create jobs kwa viongozi wetu. Hata ukipea mtu kazi ya kufagia hata kwa barabara, angalau hata akipata shilingi 200 kwa siku itamsaidia. Ama hata kama wamama hawawezi, sisi wote hatuwezi fagia barabara ama hatuwezi fanya kazi. Kuna wengine wakipata hata pesa kidogo wanaweza anza biashara kama ya kuuza mboga ama kitu chochote, hata mahindi chemusha kwa barabara. Hiyo at least kila mtu ataweza kujisimamia. Lakini tukibaki hivi naona wizi itakuwa mingi sana, na ndio bado hata sasa wizi iko sana kwa sababu watu wako idle.
MobileJournalismAfrica. OurStoriesAreBestToldByUS.